Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya mashabiki baada tu ya Mange Kimambi kuendelea kukazia kile ambacho alikiandika kwenye app kuhusu Nasibu Junior, mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Mange Kimambi ukitembelea kwenye app yake alikuja akadai ya kwamba NJ au Tom Kaka anaumwa autism, moja ya ugonjwa ambao unamfanya mtoto asipende kucheza na wenzake, asipende kuenjoy na wenzake, yani awe ni mtu wa peke yake peke yake tu hivyo, jambo ambalo familia ilikuja likalizungumzia swala hilo, lakini mashabiki na maoni yamekuwa ni mengi sana, na sisi yametupelekea tuwasogezee maoni hayo kutoka kwa mashabiki hawa walioweza kuyaandika. Sasa huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akidai ya kwamba alikuja akamtagi Mange Kimambi akasema kwamba huyu mtoto hana ugonjwa wowote, sijui autism, tabia yake yote kama Diamond Platnumz, tabia yake yote kama ilivyo Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni ulisi, ukisema ana huo ugonjwa basi na Diamond Platnumz anao. Mama Dangote athibitishe, je, Diamond hakuwa hivyo utotoni? Mimi nampenda NJ, hana sifa za kijinga kijinga kama watoto wa Zari, yeye yuko respecting akiheshima zaidi kama baba yake. Unaambiwa kama ni kweli Diamond, kama ni kweli Mange Kimambi anathibitisha hili kwamba mtoto huyu ana autism, basi na baba yake mzazi atakuwa nayo, itakuwa ni ugonjwa wa kulisi. Kama ni kweli Mama Dangote anapaswa aje athibitishe hili. Je, Diamond Platnumz na Nasibu Junior, kipindi Diamond Platnumz ni mtoto hakuwa na tabia kama alivyo Nasibu Junior? Jambo ambalo mashabiki wameendelea kulianika hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada wa taifa la Marekani vijijini, mwembamba kama uzi, njoo huku tumalizane na majibu ya daktari, maana kwenye app yako hatujui unazungumza nini. Huyu ameona amuite kabisa dada wa taifa, lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba NJ ana furaha kama zote, yuko kwao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu yule mwembamba kama uzi arudie kusema mtoto anaumwa sijui ugonjwa gani, sijui autism. Yaani katoka kwa Naya wa nani kaja kwa NJ, mshenzi mmoja huyu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba kuna demu mmoja mwanga mwanga hivi kasema eti NJ anaumwa autism, kisa hana shamla shamla kama wenzake. Hajui NJ ana tabia zote za watoto wa kishua. Hawanaga kelele, hawapendi kelele, kelele kwao, yani kelele kwanza hapatani na kelele. Yani mtoto wa kishua ni kwamba yani hawezi kupatana na swala la kelele, hapendi kelele, hapendi mambo fulani hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto anajua yupo na simba, mtoto kumbe ni Dangote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange Kimambi taarifa zake zingine anatulisha matango pori. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mngemuita Selemani aje acheze nao kama kwa Zari. Mngemuita Selemani aje acheze nao kama ilivyokuwa kwa Zari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto huyu haumwi wala nini, sema alikuwa hajazoeana tu na watu. Lakini Nasibu ni mzuri jamani, mashallah. Lakini mtoto anafanana na ndugu zake, ana tabia kama za ndugu zake. Unaambiwa Nasibu Junior ana tabia kama za ndugu zake, anafanana na ndugu zake. Huyu hapa akaja akasema kwamba NJ ni kama mama yake, Pia mama yake Tanasha hanaga shobo na mtu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acheni kulinganisha hawa watoto, kila mmoja ana talenti yake aliyopewa. Mwanzoni tuliona Nillan ni kama mtu fulani hivi, Mungu akatuonyesha kuwa huyu Nillan ni atakuja kuwa hivi. Hebu kila mmoja apambane na biashara yake, tuache watoto wa watu. Ambiwa kila mmoja, everyone apambane na biashara yake, waache hawa watoto kwani hatuwawezi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tom Kaka na dada yake, huyu hapa MJ haumwi kitu chochote. We huyu si ndo mlisema anaumwa? Mange Kimambi, hebu mwiteni aje atujibu maswali haya. Mange Kimambi mwiteni aje atujibu maswali haya. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.